Hi guys, finally niko hosi, niko na Gladys, nimempata, but ni majina nilipewa, nilikuwa nimeambia Gladys Mong'are, anasema sio yeye, ako na watoto wawili, msichana na mvulana. Alikuwa anaishi Nairobi, so place yenye anaishi Nairobi sijaijua juu haezi ongea, mnaona. So ako hapa, nataka mkipata hiyo video mtashare hii video, mtag TV, mtag watu wanasaidianga watu ku Saudi, wani connect na mimi niwalete hapa penye Gladys hako, Gladys apate kusaidiwa arudi nyumbani, aende akaone watoto. We can't just sit down tuone mwenzetu akienda hivyo, mnasikia? So mtaona Gladys. I'm sorry. This is our Gladys. I don't know if you can recognize Gladys. Wambie hi. Wambie hi. Wambie hi. Watakusaidia sawa mam? Watakusaidia uende nyumbani. This is Gladys, our friend, our sister, a mother to someone, a daughter to someone. Guys, please, sitaki kuwa emotional. This is Gladys. Hii mkono nimejaribu kumpea biro aandike jina ingine, inatetemeka hata haiwezi andika. Nimejaribu kuweka hii kidole straight, hii anaumia. Amesema hapana. She can't talk. She's just looking at me, answering some questions, though majina nilipewa sio yake. Share the video. Na watu mnawatch tu video yangu kuhusu kuanzia nianze kusema Gladys na mshare, please share this video. Hii hospitali ni mzuri, hata wameniruhusu kuchukua video. I don't know. Gladys, utapona mam, sawa? Utapona na uende nyumbani uone watoto. Unaweza inua kichwa kidogo? Your people want to see you, okay? Yeah. Unaweza inua kichwa kidogo? Please guys, share this video. Najua mnanisikia, though nimevaa mask. Najua mnanisikia. Share this video. Sawa sawa, mimi niko hosi sahi. Niliwaambia nakuja kuona Gladys. Finally nimefika kuona Gladys and she's here. Na mimi naamini katika jina la Yesu atapona. And I told you since 3 days ago, ukiomba kumbuka kusema neno Gladys kwa maombi yako. Okay? Ndio huyu Gladys. Mmekuwa mkisema mnataka kuona Gladys, ndio huyu hapa. Nimemwambia jaribu kuandika, mkono inatetemeka. So I think you can see her. The ones that were asking for the full photo, full video, she is the Gladys. Please guys, please do something. Do something, our sister aende nyumbani. Our mother. Anaweza kuwa mama ya mtu. Please.